Sadisa, aliltija'u ila Allah والتعلق به واعتقاد أنه لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، وأن النفع والضر بيد الله تعالى، وأن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروه لم يضروه إلا بشيء قد كتبه الله عليه. Jambo la sita, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wako kufungamana na Allah azza wa jalla, ukaitakidi kuwa hakuna anayeweza kumnyima yule ambaye Allah amempa. Allah akimfungulia mja wake hakuna anayeweza kuzuilia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Kwa Allah akifungua rehma zake kwa mja wake hakuna anayeweza kuzuia, na akizuia hakuna anayeweza kuzifikisha. Kwa hivyo hakuna anayeweza kukupa wewe kile ambacho Allah amezuia kisikufikie, wala hakuna anayeweza kukunyima wewe kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ataka kukufikishia. Wajua haya yaweza kuwa maneno tu watu wazungumza hivi, lakini kuyatabikisha katika maisha yako ni jambo gumu sana. Waweza kusomesha sasa hivi ukasoma wewe ukaanza kuambia wajua anayedhuru na kunufaisha Allah peke yake, lakini ukapatwa na mtihani mdogo tu, mara huyo wamuona yuwateleza mtu kana kwamba si yeye aliyezungumza haya maneno. Hili jambo ni lazima uliitakidi ndani ya moyo wako na liwe katika maisha yako kuwa manufaa na madhara yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kuwa huu umma lau kama watakusanyika wote ili wakudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika katika madhara, kikupate kitakupata. Na kinyume chake pia hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa manufaa ambayo Allah ametaka ya kupate atakupata. Asipotaka hakuna anayeweza kufanya chochote. Hili jambo ukiliitakidi kikweli ndani ya moyo wako, wallahi utapata utulivu wa moyo wa ajabu sana. Utapata utulivu wa moyo sana, hakuna mtu atakubabaisha. Sababu sasa hivi sisi tuishi katika bia ambazo zina watu wa ajabu ajabu kweli kweli, na haswa haswa mimi hili nitalielekeza zaidi katika upande wa walinganizi. Waweza kumwona mtu eti aogopa kuwakataza watu bid'a kwa sababu watu fulani watakasirika, alafu sijui itakuwaje sasa, itakuwaje, alafu wakasirika wale, nitakosa jambo fulani, jambo fulani nitakosa. Yani wewe hujui kuwa anayetoa na anayenyima ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa wakumridhisha yupi? Yule anayetoa. Ama binadamu kama wewe, hata akagawiwa katika dunia kiasi gani, tuseme amefunguliwa akitakacho kiko katika vidole vyake, asema tufanyeni hivi waletewa, fanyeni hivi waletewa, inshallah amefunguliwa kiasi hicho. Wewe hukumbuki hadithi ya Mtume sallam, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha. Sasa ikiwa hii dunia mbele ya Allah si sawa na ubawa mmoja tu wa mbu, hawagawie hawa watu wa dunia huo ubawa wa mbu, wewe utabaki na kiasi gani? Na kila mmoja atapata kiasi gani? Si chochote Sheikh. Lakini wengi katika watu wa madhaifu kwa sababu ya hii itikadi kuwa mtu yeisoma tuweza kutoa hadithi kwenye khutba ya Ijumaa, wa'lam anna al-umma, wafuata. Ama ukitikiswa tu kidogo hivi waogopa watu, yule atasema, yule atasema, yule, alafu itakuwaje bwana? Hatukwambii uwe jeuri. Masala ya kuwa jeuri ni kitu kingine, na masala ya kuwa mdhaifu katika mambo ya haki ni kitu kingine.
Waogopa. Kuna mmoja asema usalafi kitu gani? Usalafi huko Saudia na Yemen. Hapa kwetu makhurafi ndio wengi bwana. Kileta usalafi hapo utafika wapi hapo? Ndaa tupu. Wallahi mimi namsikia mmoja azungumza hivyo. Sema ndaa tupu usalafi. Salafi bwana atakuwa salafi wewe nenda zako Saudia kule. Ndio utaangaliwa vizuri. Oh, hii masala kumbe ni dunia. Yani watu wafanya da'wa kama ni dunia yani. Allahu almusta'an alayhi tuklan. Moyo wako ufunganishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa wanaozungumza hivi, waweza kumwona mtu azungumza hivyo apata tabu ye mwenyewe katika kuitafuta riziki ile, haoni kama yupata tabu. Mtu yuatoka huku yuakimbia kule, yuatoka huku akimbia kule, kutoka huku akimbia kule, kutoka huku akimbia kule, ana shughuli kama 5 6 hivi za mshughulisha. Yeye ni mshonaji kofia, yeye ni maalim, yeye yuauza mboga, yeye yuwafanya madili kwenye sijui vituko gani, yeye yuko sijui huku. Mtu mmoja huyu afanya vitu vyote hivyo, alafu bado mtu kama huyu aliye anandae. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekujaza shughuli katika mikono yako, kisha akaweka ufakiri hapa mbele yako. Ja'ala al-faqra baina aynayk. Allah kujalia wewe ufakiri kwenye macho yako hivi, unaona ufakiri tu. Kwa nini? Kwa sababu hii aqida usipokuwa nayo, chunga sana. Wengi watikiswa kwa sababu ya hii itikadi hawana. Waweza kusema lakini mimi naamini. Kusema waamini ni kitu kingine, lakini kutabikisha ni kitu kingine. Sasa tabikisha sasa tukuone. Umefika mahali sasa lazima uonyeshe msimamo wa kisawasawa. Kuna watu jificha ficha, tunaona mtu washindwa huyu ni mtu wa sunna ama ni mtu wa yani mudhabdhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ula. Lau kama atasimamishwa mahali ataambiwa wewe uko na nani? Siko na wale wala siko na wale, mimi niko kivyangu. Sijui mafahamu yani. Aona nikisema niko na wale nitaingia kwenye matatizo, nikisema niko na hawa nitaingia kwenye matatizo. Sasa acha mimi nijitoe. Wenzake mtu aweza kuwageuka hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu achelea kuna maslaha pengine fulani atayakosa kwa yule aliyemuuliza uko wapi. Haya, lakini sisi tuamini kuwa manufaa na madhara katika mkono wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata ukabakia mmoja tu, na una uswa kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Yule ambaye ameujalia moto uwe wachoma ni yule yule aliyemuokoa Ibrahim kutoka katika moto akaufanya bardan wa salaman. Silikuwa wataka kumdhuru wale, wakamtupa Ibrahim ndani ya moto, sio? Ulimdhuru kwa sababu yule anayemiliki madhara hajataka. Kwa haukumdhuru, hajataka ile lifanyike, katoka salama kabisa, hakusikia hata ule umoto pia, bardan wa salama. Sasa huu ni mfano mmoja katika mifano mizuri ya kuonyesha kuwa anayemiliki madhara na anayemiliki manfaa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fahadha kulluhu min asbabi at-tumanina an-nafsiyya was-salamati wal-afat wal-akhtar. Zote hizi ni katika sababu za mtu kupata utulivu wa nafsi na usalama kutokamana na maafa na hatari. Fa idha waqa'a البلاء على العبد فيشرع له الأخذ بأسباب زواله. Na ikiwa balaa itampata mja, mtihani umempata mja, basi pia aruhusiwa kisheria kuchukua asbab ambazo zitamuondolea yale madhara. Fama anzala Allahu da'an illa wa anzala lahu dawa'an alimahu man alimahu wajahilahu man jahilahu. Hajateremsha Allah subhanahu wa ta'ala maradhi isipokuwa uteremsha pamoja na yale maradhi dawa. Lakini ile dawa waijua wanaoijua na wasioijua hawaijui. Kuna maradhi Wakati wa nyuma huko yalikuwa ni maradhi yanayoua wengi katika watu. Kisha baadaye watu wakaja wakavumbua dawa, ikawa kumbe dawa yenyewe ni kitu kidogo tu, pengine labda tembe mbili tatu hivi akizila yule mtu basi ashapoa yale maradhi. Lakini huko nyuma ilikuwa kiua watu kweli kweli. Sasa kule kutojua ile dawa, basi hujajaliwa kuijua wewe. Ajua anayejua na asiyejua hajui. Lakini haimaanishi kuwa kuna maradhi ambayo hayana dawa. Na watu wasema maradhi fulani hayana dawa, sema hatujui dawa yake. Lakini kuwa hayana dawa, yanayo dawa. Hata maradhi ya kisukari, sijui saratani, afana Allah wa iyyakum, maradhi sijui ya ukimwi, sijui maradhi gani, hakuna maradhi ambayo hayana dawa, isipokuwa hatujui sisi dawa yake nini. Allahu a'lam. Pengine baadaye wakazuka watu wakasema hii dawa yake ni kitu fulani, kumbe ukila karoti tu hapo ulikuwa hujui, iko mbele ya macho yako ulikuwa hujui. Mfano, si umpatwa na maradhi gani, ilikuwa hii ule mboga ya mchicha, na wewe ulikuwa hata hutaki kuiona mboga ya mchicha, mfano tu, na ikawa ndawa. Mangapi mangapi wamevumbua katika maradhi madawa yake, baadaye wakaona ni kitu kidogo tu. Qala wa ahammu al-asbab liizalati kathirin min al-bala, miongoni mwa sababu muhimu sana inaondoa balaa nyingi, arruqyatu shar'iyya, ni zunguo la kisheria. Fama huwa ta'rifu arruqya wa sifatuha wa shurutuha wa adillatuha min alkitabi was-sunnati, وما هي القواعد والضوابط الشرعية للرقية. Basi hii ruqya nini? Sifa yake iko vipi? Masharti yake ni yepi? Dalili zake ni zipi katika Qur'an na Sunna? Na ni yepi misingi na vidhibiti vya kisheria vya hili zunguo? Hayo ndio atakayozungumza. Haya maswala aliyouliza hapa ndio atakayoyaeleza insha Allah taala kwa hii risala. Kwa insha Allah taala kuanzia kesho tutakuwa tuzungumzia jawabu ya moja baada nyingine katika maswali. Ruqya nini? Sifa yake iko vipi kwa dalili za Qur'an na Sunna na mengineo hatakuja kuzungumzia polepole insha Allah tukiwa tusoma hii risala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.